Naitwa Abdurrahman Rashid Simba, ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, kwa jina lingine diwani wa kata ya Nyasaka. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge Angeline Sylvester Lubala Mabula Mneki ambaye ametuwezesha sisi wananchi wa kata ya Nyasaka. Tulikuwa tunapata adha ya upitaji wa wananchi wa barabara hii endayo kwa Maboto. Barabara hii wananchi wanaitumia sana na ni wengi, lakini baada ya kutokea mvua nyingi maji yalikuja akakata daraja lile, lakini baada ya kufikisha taarifa kwa Mheshimiwa mbunge, na Mheshimiwa mbunge akalichukua jambo hili akalipeleka kwenye bajeti ya bunge, tukapata fedha za dharura ambazo ndo zimeletwa milioni 68 kwa ajili ya kupunguza adha ya wananchi wa kata ya Nyasaka wanaoishi mtaa wa Nyamuge. Mtaa huu una mzunguko wa mito na mto huu ni mto wa Nyasaka, na eneo hili kuna vivuko vya aina tatu. Tunamshukuru mbunge, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunawashukuru waheshimiwa madiwani na tunashukuru wananchi wa kata ya Nyasaka ambao wametupa ushirikiano kwa namna jinsi ambavyo tunaweza kusukuma gurudumu la maendeleo. Leo tumeweza kupata madaraja mawili, moja liko pale juu na lingine ni hili hapa ambapo tunaongelea. Lakini kuna changamoto zimebaki za kawaida ambazo wataalamu wa TARURA watakuja kurekebisha hapa, kisha wananchi wataendelea kupita na maisha yataendelea kama kawaida. Tumepata shilingi milioni 320 ambazo zimetengeneza barabara ya 6 Road. Tukapata shilingi milioni 450 ambazo zimetengeneza barabara ya Tabasamu Islamic kwenda Kiseke kilomita 3. Lakini pia tumepata milioni 68 kwenye daraja hili na tumepata milioni 38 kwenye daraja linalofuata. Lakini pia tumepata milioni 33, milioni 33,800 ambazo zimejenga kukamilisha jengo la mama na mtoto kule katika zahanati ya Chamwenda. Tumepata milioni 880 ambazo zimetengeneza barabara kilomita 1.3 ya mawe ambayo iko katika mtaa wa Kiloleli B. Lakini haitoshi kusema tumepata shilingi milioni 30 ambazo zinakuja kukamilisha ofisi yetu ya kata. Mheshimiwa mbunge ametuletea fedha hizo kwa kushirikiana nasi, kwa kushirikiana Mheshimiwa Rais, na shughuli za maendeleo zinaendelea kata ya Nyasaka. Lakini baada ya kusema hayo, tumepata milioni 200 ambazo zimekuja mchangano wake, milioni 175 ni fedha za kutoka serikali kuu. Tumepata milioni 25 ni fedha za kutoka mapato ya ndani kwa majengo ambayo imejengwa Nyasaka Sekondari. Lakini bado tuliendelea kupata milioni 120 ambazo tulielekezwa tujenge madarasa 6 na tukajenga 7 katika sekondari yetu ya Nyasaka. Tulipata milioni 25 za kukamilisha majengo matatu shule ya sekondari, shule ya msingi Nyasaka, na tukapata milioni 19 ambazo tumejenga shule, tumekamilisha madarasa ya shule msingi Muungano. Hizo ni fedha ambazo ujumla wake kwa pamoja tumepata bilioni 2 milioni 550 42 302. Kwa hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Angeline Sylvester Lubala Mabula kwa namna jinsi alivyotupa ushirikiano na kuhakikisha shughuli za maendeleo kwenye kata ya Nyasaka inaendelea kupaa na wananchi wanaendelea kufurahia huduma ambazo zinatokana na kodi zao.
Naomba kwanza nishukuru kwa siku ya leo. Niko kata ya 8 toka nimeanza ziara yangu kutembelea kata zote, kwa maana ziara ya kiserikali. Kuna miradi mbalimbali ambapo kila tunapokwenda kwenye kata tunatembelea miradi, baadaye tunakuwa na mkutano wa hadhara. Leo asubuhi tumekuwa hapa katika kata ya Nyasaka. Nadhani huu ni mradi wa 4 toka tumeanza. Tumekwenda kwenye eneo la kwanza, barabara ile ambayo iko mtaa wa Kiloleli, Kiloleli B, ambayo imejengwa kwa mawe. Ni barabara imara sana ukiangalia, na pengine tukiendelea kujenga barabara za namna hiyo katika maeneo yenye miinuko mikali itatusaidia sana kwamba zinakuwa ni barabara imara. Lakini kata hii pia haina kituo cha afya. Tumekwenda kwenye eneo moja kwenye mtaa huo huo ambao kuna kiwanja ambacho serikali ya manispaa Ilemela wamenunua kwa bwana mmoja, kawauzia kwa bei ya milioni kama 70 hivi, lakini bado hawajamlipa. Lakini wameingia naye makubaliano ya namna bora ya kuweza kulipana. Kwanza namshukuru, amekuwa mzalendo sana, kwa sababu hata ile bei aliyotoa ni bei ambayo ni ya kizalendo pia. Na tayari manispaa imeshatenga milioni 250 pesa za ndani kwa ajili ya kujenga kile kituo cha afya. Nadhani kikijengwa pia kitakuwa kimesaidia kwenye kata hii. Tumeona tumetoka kwenye ile zahanati ya Chamwenda. Nadhani ile zahanati pia itakuwa imezidiwa jinsi ilivyo na haina miundombinu yote ya kutosha kamilifu. Kwa hiyo nadhani kile kitatusaidia zaidi.
Baada ya hapo pia tulienda kwenye ofisi moja ya serikali ya mtaa ambayo ina changamoto ya mahali ilipojengwa, inaonekana iko kwenye eneo la road reserve, lakini tayari wananchi walishajenga mpaka pale walipofikia na hakuna aliyewazuia mwanzoni kwamba wako ndani ya road reserve. Kwa hiyo tumeangalia ile eneo bado lina space kubwa, tumesema warudi tena kukaa, waangalie watu wa mipango miji ni kwa namna gani wanaweza ka accommodate, kwa sababu ziko nyumba mbili pale, kuliko kuvunja nguvu za wananchi, basi waone ni namna gani ile barabara inaweza ikatengenezwa na isiathiri. Vinginevyo inabidi watafute kiwanja kingine kwa ajili ya kujenga hiyo ofisi ya serikali ya mtaa ambayo nayo kidogo imeleta shida, maana ina muda mrefu sana. Sasa ukishaona nguvu za wananchi zinafikia hatua hiyo na bado serikali haikamilishi, tunawavunja moyo. Kwa hiyo ndio maana nimeelekeza vikao vinavyohusika kuanzia ODC iende kwenye kamati ya mipango miji, alafu iende kwenye baraza kuweza kuona kufanya maamuzi ambayo yanastahili. Sasa kwenye hili daraja ambalo tuko hapa sasa hivi ni kama milioni 68 zimetumika kwa ajili ya kutengeneza. Barabara hii ilikuwa nzuri na kulikuwa na daraja, lakini kutokana na mvua zilizopita barabara ndo kama tunavyoiona imeharibika sana, na ni moja ya barabara ambayo ziliombewa fedha katika ile miradi ya dharura. Waliomba kwa ajili ya daraja, wakaomba kuna barabara, lakini pesa zilipokuja zimekuja za daraja tu. Sasa rai yangu mimi kwa serikali ni kwamba daraja peke yake halijasaidia, kwa sababu litakaa daraja lakini barabara haipitiki, na pesa tayari tumeshaweka hapa milioni 68. Kwa hiyo bado tunaendelea, nimeongea na injinia wa TARURA tuone namna nyingine tena ya kuweza kufuatilia kwenye Wizara ya TAMISEMI, kwa maana TARURA makao makuu, tuone zile pesa alizoomba kwa ajili ya dharura, barabara hii tengenezwe kabla mvua hazijaanza. Mvua zikianza itakuwa ni pesa ya serikali imelala bila kutumika. Kwa hiyo tutakuwa tumetumia hela serikali vibaya, itakuwa ni matumizi mabaya. Kwa hiyo ningeshauri watu wa TAMISEMI kupitia TARURA waipe kipaumbele barabara hii, kwa sababu tayari ilikuwa imeshapelekwa kwa ajili ya kuombea zile pesa za dharura. Wameleta kiasi, alafu barabara hawakuleta.